Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727846930. That is my number. Don't worry, kwa nini napeana namba yangu kila wakati? I'm trying to fight scammers wenye wanajiita the Lucky Mum. They are giving fake numbers. They are calling my fans, and that is why ninapeana namba yangu. So I want to remind you I'm a business lady, huwa nauza mchele na sukari. Na pia ukitaka kufanyiwa shopping ya nyumbani ama unataka hata cereals, kuna wenye wanasema like mom, sasa hiyo mchele yako unauza na nini? Nitakununulia dengu ama maragwe ama njugu. So you can reach out to me. Sio hiyo imenileta hapa, nimekuja hapa kwa sababu ya something I'm updating concerning one lady ambaye ako Saudi Arabia. She's ako na mimba ya 5 months na hiyo mimba inasemekana kuwa ni ya agent. Agent ako Nairobi. Na sasa nikaona, unajua mi ni mtu wa mshene kawaida, hakuna mshene nitakubali nipite hivyo. Ikishafika kwa deski yangu huwa ninashare na watu wa The Lucky Mum Family, na tunatumia hizi mshene kulan. Mi nilikuwa nimetulia. By the way, kuna vitu zinafanyika kwa giza, but when the right time comes zinakuja kwa mwangaza. So nilikuwa nimetulia. A lady reached out to me. I know she is watching. And pia nataka kujua kama umewahi tongozwa na agent ama kama umewahi olewa na agent, hiyo short term ya kungoja uende Saudi Arabia, safari imekuwa aje ama safari ilikuwa aje? Nimejaribu wakati nilipost hiyo video asubuhi, hiyo link, nikaona watu wakisema oh, agent anakuambia lala na mimi nikuharakishie ndio uende. So to that lady it was not the case. So huyu msichana aliconnectiwa na rafiki yake Nairobi, akaambiwa kuna kazi Saudi Arabia. Na alikuwa ameolewa, ako na watoto wawili. Sasa maisha anasema alikuwa amefika mwisho. I'm just trying to speak her words, vile alikuwa ananieleza. Ninajua itasaidia tena watu wengine. Alikuwa amefika mwisho kabisa, akasema ndoa imekuwa ngumu, better niende kufanya kazi Saudi Arabia. Rafiki yake akamconnect, akamwambia kuna agent nitakupeleka na tutaenda Saudi Arabia kufanya kazi. So wakafika Nairobi, kwa sababu bwana yake hangekubali asikie ati anaenda Saudi Arabia. So msichana akatoka, ni msichana mdogo tu, mwili ndogo tu, akaenda Nairobi na rafiki yake, wakaenda training, wakamaliza training. Hasa akaanza, unajua ukiwa Nairobi ukishamaliza training saa zingine watu wanafikiria unamaliza training na kuenda. So yeye alikuwa anadhani maybe ni kitu inakaa kiasi ndio aende. So akaanza kulilia agent. Unajua pia the moment unafikanga Nairobi, kama umetoka ushago, inaweza kuwa hata ni Nakuru ama Mombasa pale penye utapatana na agent. Agent atakuconvince akwambie vile utaenda kulipwa pesa mingi. Maybe uko desperate, sasa unaanza kumulilia. So huyo msichana what she did, aliambia agent yeye hana mahali pa kwenda. Akakuwa automatic orphan, but ni mtu ako na wazazi wake wote wawili, ako na bwana na watoto, but akaambia agent yeye ni orphan. So hawezi enda kwa manti zake, wanamtesa. That was the excuse alipatia huyu agent. Akamwambia mimi siwezi kurudi nyumbani na sina mahali pa kuenda. So kama utaweza ni host, like alijiombea nafasi na hata hakuenda na huyo rafiki yake mwenye alikuwa anamconnect, akamwambia tu kama unaweza nipea tu mahali pa kukaa ningoje process, mi nisafiri, maana mimi sina mtu wetu nyumbani na anti zangu wananitesa. Agent akaamua kukuwa good Samaritan, akamhost. But ukiona mtu ana host, ni agents wengi wana host wasichana by the way, na sio mmoja. Kuna agents wana host wasichana wengi. Unaambiwa maybe mjinunulie chakula mkingoja safari.
So huyu yeye alienda akakaa mke wa agent. Akakaa mke wa agent for 3 months ndio akakuja kusafiri. Akasafiri, akafika Saudi Arabia. Kazi yake inajiongea, ni mtu anajua kufanya kazi vizuri sana kulingana vile alikuwa ananieleza. So boss wake wamempenda, lakini hawakumpeleka medical the 3 months for the 3 months. Na unajua ukikawia kuchukuliwa ikama, ikama ni kama ID ama work permit, huwa boss wako anapiwa fine. So akaona the fifth month ndio amempeleka, akasema wacha ampeleka medical ndio atolewe ikama. Sasa wakaenda, alienda kwa nyumba ya mama na wasichana wake. Huyo mama ni mjane tu na wasichana, hakuna mwanaume kwa hiyo nyumba. Akapelekwa hospitali, akapimwa, akapatikana kuna mimba. Sasa mshene yangu hata ishie hapo. Vile alienda Gulf, walielewana na huyu agent atakuwa anamtumia nusu pesa, nusu anamwekea. Maureen Andahi anasema wa noma sana. So like ameenda kama bibi ya agent. Agent ameenda kama bibi ya agent yatima in quotes, na sasa pesa yake nusu atakuwa anatumianga agent aweke wakuje wa invest. Sasa ako na mimba. Sasa bosi wake akasema hawezi endelea kumfanyia kazi kwa sababu hataweza. Unajua hao watu sio kila mtu anataka mtu amfanyie kazi. Ukipatikana uko na mimba wanaogopa. Hasa kitu kizuri naweza sema hapo, hakuna mwanaume kwa hiyo nyumba. That is the good thing. Hakuna mwanaume kwa hiyo nyumba ataambiwa ulilala na nani. Sasa alienda kwa nyumba ya mama na wasichana wake. Hiyo tu ndio imekuwa good luck for her. So she reached out to me akaniambia, like mom, nataka unianikie agent. By the way, mi huanika watu yes, but sometimes huwa na consider ninakuanika kwa nini? Kitambo nikuje kuanika mtu hapa, tumeshavurutana, tumevurutana. Sio ati ni mtu ninakuja naanika juu kuna kuanika ilikuja. So ananiambia like mom, nataka unianikie huyu agent. Kama kwani amefanya nini? Nikamwambia tu ni ukue open, uniambie kenye amefanya. Sasa unajua agent alimpigia, wakati alipigia agent akamwambia sasa ako na mimba na boss amesema hawezi endelea kufanya kazi kwake. Agent alimblock, alimpatia block kubwa, alimblock na wall, hata sio mawe, alimblock na wall. Sasa alikuwa anataka like mimi nimwanikie huyo agent. Sasa nikamwambia mi siwezi anika agent. The only thing nitafanya kama nitamwanika agent, it will be under one condition. Utanipatia picha yako na utengeneza short video. Mi kuna vitu zingine nobody is going to use me. Hata ndio naambianga tu watu ni watu wakuwe careful tu. Atengeneze short video, I will help her post it on my platform. That is the one. Ama anipe picha yake na niunganishe na ya agent. Niseme huyu ni agent A na huyu ni nini? Huyu ni maid B. And this is what they did and this is what happened. Mary Okecha anasema wa inauma. Ambrose ndiye anasema, Maureen anasema huyu anaanza kutumia agent pesa yake nusu guys, angefungua account awekange pesa zake. Sasa huyo agent atamkula mara mbili kingoni na tupesa twake mayo. Agent amemkula mara 20. Kumbuka agent alimuuza aende kufanya kazi kama mtumwa tu kawaida. Nikisema hivyo ninajua kenye nasema, alishamuuza pesa, si ndio? Haya, agent alimtumia hiyo miezi 3. Agent amemtia mimba. Haya, agent amepokea pesa yake, agent amemblock. Unanielewa? Sasa like amekwama, unajua nini? By the way, malipo ni hapa duniani. Si ati ni nini? Huyu msichana ako na watoto wake nyumbani. Hata nilikuwa namuuliza, ananiambia like mom, ukinisa ukiweka picha yangu na mzee wangu, nikamwambia si ulishasema wewe ni yatima, hujaolewa, huna watoto. Na sasa basi unajua nilitaka tu, unajua kuna watu wanatakanga tu wale wenye wamewakosea ndio peke yao wataonekana on the right hand side, wao watakuwa covered. So nikasema tu maybe I'm going to use this story hii mshene kufundisha watu wengine. Najua kuna watu wanaogopanga kurudi nyumbani. Ukimaliza training unataka ukaa karibu na agent. Hao agent pia wameacha familia zao nyumbani, pia wameenda kuhustle hiyo Nairobi. Si ati wana nini?
Lois Sang anasema njia ya mwongo ni fupi. Hiyo imefupika kabisa. Kwa sababu hawezi, hakuna kitu atafanya because boss wake atamrudisha, lakini anaitisha gharama. Hajafanya kazi. Hajafanya kazi tangu asubuhi, hajafanya kitu chochote. Boss wake anamwambia anangoja atumiwe pesa, pesa yake yenye alikuwa amemnunua. Alafu unajua Mwarabu akishakupenda, akipenda kazi yako, kukuluzi like anakuluzi tu siku moja na mko mmekosana, huwa inamuuma. So ako amejam kwa sababu anasema agent alimdanganya, msichana amefanyiwa medical na msichana amekuja kama ako na mimba. Na ndio this is the reason why most of the agents unapata mtu akipatwa na shida, the moment ameshakuwa Saudi amepatwa na shida ama hiyo Gulf, na maybe agent alimtumia, huwa au agent huwa wanakublock. Kama alikuwa ameshalalala na wewe huko Nairobi, huwa anakublock because hataki story zako zaidi juu wewe ni mjinga. Alijiletea shida sana, amepoteza kila kitu. Ni kweli, ni kweli. So saizi ananiambia sasa juu anarudi kwenda wapi? Na agent nilikuwa nasema hao ni watu wameacha familia zao nyumbani, wana hustle. Hiyo ni biashara yao wanafanya ya kawaida, vile mtu anaweza enda shambani arudi jioni. So wewe unaenda unajipeleka kama mzigo, unakaa kwa huyo mtu. Unamrahisishia kazi, hawezi enda nyumbani. Ako tu na wewe miezi 3. Na maybe au hiyo ni tabia ya agents by the way. Most of the agents wanafanyanga hivyo. Kuna wale wachache wanajiheshimu. Mtu akiona tu uko desperate anatumia hiyo situation kukuhangaisha zaidi. Huyo msichana by the way ako kwa nyumba, mnaweza pia mpatie advice kama the Lucky Mum Family. Na ninataka kuambia wale wasichana wadogo, kuna wasichana wamemaliza shule, mtu ametoka tu amechukua hiyo certificate yake, amekimbia Nairobi kwa agent. Maybe ulikuwa kwa girls school, sasa unaonana na agent, unafikiria tu agent ndiye anapelekanga watu. Hujapata maelekezo mzuri, mtu akwambie unapelekwanga Gulf ni tajiri anakuchagua. Saa zingine unaweza kaa na huyo agent siku zote na ukose kuchaguliwa na tajiri. So kumaanisha hutasafiri na hutakaa na yeye sana, au ananunua mboga nini. I think huyo msichana hizi pesa ametumatuma nusu ni ile analipia, ni kama analipia rent yenye alikuwa anakaa nayo Nairobi. Kumbe alikuwa na bwana hadi watoto, si angetumia hata protection. Yani unatoroka shida na unazibeba toka Kenya unakuja majuu. Mambo ni kama hayo sasa. By the way, I did that video. Wacha niweke link hapa. Mimi naweza kuwa napiga story watu wakisema like mamu na bo. Si uendeleze hiyo story sasa kukaenda aje. Nimeweka link kwa wale wenye wako na haraka tu. But sasa nataka tu tuongee. Nimeona watu walikuwa wanasema comment section hivyo ndio most of the time unapata agent anakuambia nitakuharakishia Debra, unataka kuenda under one condition. Nitakuharakishia ukikubali kukaa na mimi kimwili. Kumbuka sio wewe peke yako uko hapo. Agent anapelekanga wasichana maybe 50 training. Kwa hao 50 kuna possibility yako na wasichana wanne kutoka kwa every group yenye anapeleka training. Kwa hivyo hauko peke yako, na yeye kivyake anajua tu amesha kubebea akili. So kama kwa hao wasichana wanne wakienda, kuna wawili watakuwa wanamtumia pesa nusu. Ni vile tu tutafunguka tu macho sisi wenyewe. Kuna wenye watakuwa wanamtumia mshahara yao. Na ndio unapatanga saa zingine most of the time ukiona nimepost kitu maybe mtu alikuwa na shida. Unapatanga watu wamemea pembe comment section, mtu anakutukana, anakutukana, anasema acheni kuwekelea agent wangu. Hao ni wale they among the four wenye nimetaja. Unapata mtu alikuwa anaishi kwa agent, lakini sasa anataka kutetea huyo agent, anapata kwa peke yake. Agent as agent, if there is an agent watching, because sasa huyo msichana ni vile tu niliona tu she is my fellow woman, na nikamwambia kama bosi wake amekubali anamrudisha nyumbani, angoje tu arudishwe nyumbani akuje kuanza maisha fresh. Because sasa hata ukianika agent tayari uko na mimba, agent hawezi kukubadilishia maisha. Ati sasa ambie bosi wake ukae. Na ukizalia Saudi Arabia kupata papers ya mtoto ndio ngumu. Mimi sizi yangu alinipokonya simu alafu wakamtupa nje juzi, saa hii hatujui aliko. Okay, namba yangu nilishapeana hapa.
0727846930. That is my number. Ukitaka kuniongelesha utaniongelesha WhatsApp. Let me pin it. If you have anything you can ask me through that number. So nilimwambia tu angoje adipotiwe aende kuanza maisha fresh. Because size it is too late. Hata ukianika agent imekuwa too late. There is nothing that can be changed. Na ukizalia mtoto Saudi Arabia kupata papers is not easy. Huwe umejipanga uko na 5000 Saudi riyals plus ndio upate papers za mtoto. Na ndio unapata watu wengine wanazalia, maybe mtu anafika kwa ofisi anazalia huko. Lazima uhakikishe wajue huyo mtoto sio wapo. Sasa huyu inamkalia rahisi kwa sababu hakuna mwanaume kwa hiyo nyumba. That is why huyo madam ameogopa, na the moment atamwacha azalie kwa nyumba yake, mtoto hawezi pewa birth certificate. So walikuwa wamemwambia all the options. So wale watu wenye wanachekacheka na agents, agent anakusaidia kuvuka, lakini sio yeye anakuchagua kazi. Because huyo msichana nilikuwa namwambia kwani hamkuwa mnatumia protection, anasema yeye alikuwa amefanya family planning. So ni kama hiyo family planning yake ili backfire. Ninamuona tu vile amehangaika, anajaribu kusema lakini ni vile tu it is good aliongea, at least akuwe relieved, because kuna vitu zingine unaweza jipata mtu amejiua bure for nothing. Because kama ameshika mimba arudi tu nyumbani, kama yeye ni mama ya watoto wawili tayari atalea huyo mwingine. Juu sasa yeye ameshajua baba yako anapatikana mahali fulani. Ladies, tafadhali, agents wako na hiyo tabia. Na tena sio agents kabisa, ni wale mabroker. Mabroker kwa sababu ukipata kitambo upate agent, kitambo ufike Nairobi upate agent ndio ujue huyu ndiye agent wangu, unauzwangwa karibu kwa mikono ya watu wanne watano. Ule mtu mwenye anakutoanga tuseme nyumbani sio yeye anakupeleka, ule anakuanga broker tu. Maybe unaenda unapata agent ni wale watu wenye wameregister organizations zao, hizo agencies zao. So unapitishwa mikono ya mikono tatu au mikono mbili kabla hujafika kwa main agent. So unapata hao watu wa hapa mabrokers wanajua tu sasa wewe utaenda kupata pesa, hiyo pesa kidogo mtashare. Na hiyo ndio tabia yao. So lazima wewe mwenyewe ujiheshimu. Najua she will come home, lakini huyo boss amesema lazima alipwe kwanza. So na amemwambia asifanye kazi yoyote. As from today alikuwa amekaa, anasema hata hajui afanye nini, hata ameshindwa kukula. I think ni kwa sababu ya stress. Na amekawia bila kunyesha, akafikiria maybe ni climate change, climate change. Sasa hata yeye mwenyewe ameshikwa tu na mshtuko tu. Hakuwa anatarajia. So guys, thank you so much for watching. But wale watu wenye wanaenda training, if you don't have a place to go, go back home ungoje. Hiyo mambo ya training inachukuanga muda. Kuna watu walimalizanga training hata 1 year na hawajawahi itwa. Sio agent anapatiananga boss. Agent asiwahi kuambia, oh, nitakuharakishia uende haraka. Hana mamlaka, hana uwezo. Uwezo ni tajiri atakuchagua because watu wanawekwa online, wanawekwa kwa portal. Sasa boss akiona kulingana na profile yako ndio utachaguliwa. Kama boss ataangalia, you said you are Muslim, you know how to speak English, you know how to speak Arabic, you've been taking care of kids, you have experience, unaona, ndio unachaguliwa. So kwa hivyo usilazimishe useme hata mimi naendea passport yangu, ni juu hujapata tajiri. Mili anasema kuna mmoja najua anafanya hivyo, wasichana wengi sana, but mtu unafaa ujue ni nini inakupeleka kazi. You see? That is what people do. I'm going to share those screenshots of the comments I have seen from that link. Ndio nimejua kumbe watu wanapitianga mengi kwa mikono ya agents, by the way. Lakini ukijifanya mjinga na mtu atakubeba mjinga. So that is the reason why watu wanakosanga kupata msaada. Juu agent ulishamuonyesha wewe ni mjinga. So hawezi kukusaidia juu anajua akikusaidia urudi tena Nairobi upatane na yeye tena umsumbue na kupiga block.
So ni wewe mwenyewe utaamua tu what to do, because we ni mtu mkubwa, hakuna mtu amekulazimisha. Yeah. So ni vizuri nimesema ni share hii mshene kidogo, but thank you so much for tuning in. You can share the video. Let's learn together and make this world a better place for everyone. In case ukitaka kuongea na mimi, that is my number nimepeana hapo. Kama unataka mchele, sukari, reach out to me. Thank you.